Karibu na hii ni Lux Sports TV, chaneli yako ya habari za michezo. Shukran sana kwa kweli ambayo umeamua kuchagua Lux Sports TV kama chaneli yako ambayo unajipatia habari mbalimbali zinazohusiana na michezo. Leo tuna habari kuhusiana na mchezaji Joash Onyango, mchezaji wa klabu ya Simba, ambaye mchezaji wa Simba Joash Onyango hatimaye amerejea kikosini baada ya kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji TFF kukataa ombi lake kuondoka kikosini hapo. Itakumbukwa huko nyuma Joash Onyango alifanya migomo baridi ya kutaka kusitishiwa mkataba wake, huku akidai amekuwa akiwekwa benchi kwa muda mrefu, kitendo ambacho kilipelekea yeye kuandika barua TFF na kutaka kuondoka Simba. Lakini hapo awali pia uongozi wa Simba kupitia afisa habari wake Ahmed Ali aliwahi kuweka bayana kwamba hawakuwahi kupokea maombi yoyote ya Joash Onyango ya kutaka kuondoka kikosini hapo. Lakini baadaye pia Joash Onyango aliendeleza migomo na kupeleka barua au maombi yake TFF ambako alitaka kuvunjiwa mkataba wake na klabu ya Simba. Kwa hayo madai ya kukaa benchi, amekuwa akikaa benchi kwa muda mrefu na amekuwa hapewi nafasi ya kucheza katika kikosi hicho cha Simba. Hivyo basi sasa ni wazi kabisa Onyango bado ni wekundu wa Msimbazi, yani mchezaji wa Simba, na anatarajiwa kuondoka na kikosi cha Simba kuelekea Mbeya kuikabili timu ya Tanzania Prisons katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama unavyojua Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbali mbali. Joash Onyango anarejea kikosini Simba, huku kikosi cha Simba kikiwa chini ya kocha mpya huyu, kocha Mgunda, baada ya aliyekuwa kocha wa kikosi hiki Zoran Maki kubeba mikoba yake na kuondoka. Hii ni baada ya yeye kusitishiwa mkataba wake na klabu ya Simba. Nikusihi mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia Lux Sports TV kwa habari mbalimbali ikiwemo mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mechi ambazo zinatimua vumbi katika viwanja mbalimbali duniani. Usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweka video zetu unakuwa wa kwanza kutazama. Asante na kwaheri kwa sasa.